Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya tano tulisha pale ambapo nikiwa kule chumbani nimesoma ile barua ya Zai, na alisema kwamba ananipenda na anahitaji kuwa na mimi. Nikabaki tu najiuliza nitawezaje kuwa naye? Je, nini kitaendelea? Hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya sita. Nililala pale kitandani kwa muda mrefu sana hadi jioni ilipofika. Nikiwa kule chumbani kwangu, nilisikia honi ya gari ikilia. Kwa kuwa chumba changu kilikuwa karibu sana na nje, kwa hivyo nilichungulia ili nijue ni nani. Nilimwona Zai akiingia na gari lake ndani. Alipofika ndani, alishuka kwenye gari lake ili aingie ndani ya nyumba, na mimi nilijua tu bila shaka kuwa atakuja chumbani kwangu. Niliamua kurudi kitandani na tena nikajifanya kama nimekasirika sana, na nilitaka niende kumwomba msamaha, lakini nikaona utakuwa ni ubwege tu. Nikaamua kuuchuna mle mle ndani. Nilinuna sana peke yangu chumbani, lakini sikuweza kusikia sauti hata ya Zai. Nikajikuta nalegeza sura mwenyewe na sikuelewa kabisa kitu gani nifanye ili niwe na Zai. Niliona hapana, kwa nini hata nisimuone japo hata mara moja? Nami nilikuwa nikimpenda sana Zai, lakini nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa tukipendana tutakuwa sawa, na angenisaidia kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo babangu mdogo angegundua hilo, angeweza hata kumpoteza kabisa Zai. Kwa hivyo nilikuwa naogopa mno. Nilimfuata na kumwomba funguo ya gari. Derek, hata salamu hakuna. Unafika tu unataka ufunguo wa gari. Kweli Derek? Ya, we nipe bwana. Kama hutaki sema mimi niondoke zangu. Sio kama sitaki Derek. Ila nini sasa? Mimi ni binadamu kama wengine. Nahitaji pia. Kwa nini hutaki kunielewa? Na unataka kunipa funguo zako? Poa, mimi naenda kwa mguu. Niliamua kuondoka. Niliamua kuondoka zangu kwa sababu hakupenda kabisa kunipa gari yake nitoke nayo. Lakini mimi sikuwa na lengo la kutoka. Nilikuwa nataka tu kumuona Zai. Nilirudi chumbani kwangu na kujitupa kitandani, lakini moyo wangu haukupenda kabisa ile hali. Nilimfuata Zai tena, na yote yale nilikuwa nafanya ili nisimuweke kwenye matatizo yeye, japokuwa na mimi nilikuwa nampenda sana Zai. Nikiwa chumbani kwangu nilianza kusikia sauti ya mtu akiwa kama mwenye mafua, lakini kama analia vile, lakini alikuwa hataki nimjue kama alikuwa na mafua. Nikatoka chumbani ili nikamsikilize mtu aliyekuwa akifanya vile ni nani. Nilipofungua mlango wa chumbani kwangu, nilimuona Zai akitoka mkuku mkuku huku akiwa analia. Alikimbia hadi kwenye gari lake na kuliwasha kisha kuondoka zake. Sikupenda kabisa nimwache, kwa sababu nilijua tu anaweza kwenda kufanya kitu kibaya huko anapokwenda. Niliita dereva taxi ili nimfuate kule alikokuwa anaelekea Zai, na nilipanda kwenye ile taxi huko nikiwa nyuma ya gari lake. Jitahidi sana kufuata ile gari hata usije ukalipoteza, nilimwambia dereva taxi huko nikilionyesha ile gari la Zai lilipokuwa mbele yetu. No, sawa boss, hakuna shida, dereva alinijibu. Tulikata mitaa mingi sana huku tukiendelea kumfuata Zai. Gari la dereva taxi lilipofika mbele kidogo, lilipata hitilafu. Nilishuka nikiwa na gomba, kwani dereva alikuwa mpuuzi sana.
Nilichomoka mbio mbio kutafuta taksi nyingine ili nimuwahi Zai, kwa sababu nilijua tu anachoenda kufanya huenda kisiwe salama kabisa kwake. Kwa hivyo niliamua kutafuta taksi nyingine ili nimfuate Zai. Nilifika mbele na yule dereva taksi akaniambia, hela yangu kaka, umenitoa mbali unajua. Kwenda huko, pumbavu kweli wewe. Unafanya kazi bila kujipanga. Shenzi kabisa wewe. Nilimtusi kwa hasira huku nikipiga mkono taksi nyingine nichukue. Japokuwa ilikuwa ni muda wa usiku, lakini niliondoka bila kumlipa yule dereva taksi wa kwanza. Nilipanda kwenye ile taksi nyingine, lakini tulipofika mbele niliona msongamano wa watu na gari la kubeba wagonjwa, yani ambulance, na kando palikuwa na gari la Zai pamoja na basi la abiria. Nilichanganyikiwa kuona watu walioumia wakiingizwa kwenye gari. Nilitoka kwenye gari haraka haraka nitazame kama yeye yupo, na nilipoangalia kwa wale waliopata ajali sikuweza kumuona. Nilichanganyikiwa sana nilipokuwa naangalia gari lake lililopata ajali ya kugongana na lile basi. Nilihangaika sana huku nikitaka kutoa machozi, na nilipogeuka niliweza kumuona Zai. Nikamkimbilia nikamkumbatia huku nikimpa busu zito, yani denda, kwa furaha. Niliendelea kumkumbatia kwa nguvu huku moyo wangu ukiwa na furaha sana kumuona Zai, kwa sababu akili yangu ilikuwa imepiga mahesabu kwamba Zai alikuwa ni mmoja kati ya majeruhi waliopatikana kutokana na ile ajali ya gari. Sikutegemea kabisa kama ningemuona mtu nimpendaye kwa dhati sana, lakini nilikuwa nahofia matatizo yangu yanaweza kumweka pabaya Zai endapo tu nitamkubalia tuwe kama wapenzi. Niliamua kumwachilia, lakini nilipomtazama machoni alionyesha kupigwa na mshangao mkubwa kwenye macho yake. Sikujua kabisa Zai alikuwa anashangaa nini. Nikajaribu kumpungia mkono karibu na uso wake, lakini hata macho yake pia yalikuwa yatikisiki kabisa. Nilishangaa sana. Mara akatoa tabasamu la furaha huku akiyaonyesha madipozi yake yaliyomfanya azidi kupendeza zaidi. Akili yangu ilijua moja kwa moja kwamba denda langu nililokuwa nimempa ndilo lilikuwa limemfanya shangae, kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ghafla sana kwake. Niliamua kumuita dereva taxi ili aweze kuturudisha nyumbani, na taxi ilivyofika nilimfungulia mlango Zai akaingia ndani huku akichekacheka tu, na tulianza safari ya kuelekea nyumbani. Lakini kwa wakati ule muda ulikuwa umekwenda sana, kwa hivyo Zai taratibu alianza kusinzia na alianza kunilalia kwenye mabega yangu, na sikumkatalia kwa sababu nilijua tu amechoka sana. Safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini alitupeleka hadi nyumbani. Tulipofika, Zai alishindwa kabisa kutembea. Kwa hivyo nilimwomba dereva taxi nimpeleke Zai ndani, halafu nije nimpe hela yake ya usafiri, lakini hakuniamini. Alitaka nimpe pale pale. Nilipoingiza mkono mfukoni, nilishangaa sana kwa sababu sikuwa na simu wala waleti mfukoni. Lakini kabla hata sijajieleza, alikuja yule dereva taxi wa mwanzo ambaye ndiye alinichukua na kuanza kumfuatilia Zai. Alinipa simu yangu pamoja na waleti yangu. Kumbe nilikuwa nimesahau kwenye gari lake, na dereva yule ndiye nilikuwa nimemtukana mwanzo. Sikuamini kabisa kitu kile, niliona kama ndoto. Iweje nimtukane alafu anitunzie vitu vile? Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online, na nakujuza tu kupata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa, nipigie simu au tuma meseji kwenye 0766 47 48 57.